Kule Lindi limeleta matatizo mengi sana. Sasa hivi kuna watu wana tani na tani na tani za korosho wanashindwa kuzitoa kwa sababu hawataki kufuata taratibu. Na mimi kwa sababu naangalia wakulima wangu, mimi nitashughulika nao tu kwa taratibu zilizopo. Lazima walipe ushuru. Sasa nadhani tuendelee kuliangalia, wewe ni mwakilishi, lakini lipeleke kule Lindi. Hatutaki soko la awali. Nadhani na Mtwara, sisi tukianza na Mtwara watakuja. Tunataka tutende haki kwa wakulima. Jamani, mimi naitwa Hajat Zainab. Jukumu langu ni kuhakikisha kwamba wananchi wanatendewa haki. Kila mtu anajua shida ya kulima, hakuna mtu ambaye hajui shida ya kulima. Sasa haiwezekani huyu anasema anakwenda kununua soko la awali, anakwenda kununua korosho shilingi 700. Haiwezekani. Lazima liwekewe utaratibu, na kimsingi kama linawekewa utaratibu wabidi online, waingie online wabidi, ili tuone bei ambayo wanakwenda kununua, kama ni lazima kuwa na soko la awali. Sio wanatoka na fedha zao mfukoni wanakwenda na pikipiki na kitu gani kununua korosho kwa wakulima. Hapana. Hayo ni maoni, hayo ni mawazo yangu, nadhani twende nayo. Wajumbe karibuni.
Iwasilishwe kwa wakuu wa mikoa ili kudhibiti watu wengine wasiingie huku, kwa sababu tumesema, amesema hapa tuache pending kulingana na alivyozungumza mwakilishi wa bodi ya korosho pale kwamba katika mkutano wao waliamua kwamba sasa shughuli zote zisimamiwe na vyama vikuu vya ushirika, na hilo mimi nalikubali, lakini yajulikane yale mashirika yanayonunua kwa mfumo huu, kwa sababu tumeona mwaka jana wengi walioomba kununua kwa mfumo wa stakabadhi ghalani walikwenda kwenye soko la awali. Sasa yajulikane kabisa mashirika gani yananunua korosho kwa mfumo wa soko awali kupitia kwa vyama vikuu vya ushirika, ili pasiwepo watu wa kuingilia, ili watakaoingia wadhibitiwe. Kwa hiyo tuiombe bodi ya korosho iwasilishe makampuni yote yananunua korosho kwa mfumo wa soko awali kwa wakuu wa mikoa ili wafuatilie shughuli zao.